Kwa hiyo wewe umeamua kunipeperushia ndege wangu. Sasa twende nyumbani ukanipe alichokuwa naenda kunipa.
Unasemaje wewe? Mpuzi mkubwa taila mandazi wewe. Mwone kwanza sura yake ilivyomkaa.
Ni uchawi au ni mapenzi yamenipanda kichwani, ni upofu au najikuta nafuata hisia za zamani, ona ni kama naona giza tu, nikipiga hatua narudi.
Anti, anti, samani, naomba nisubiri kidogo. Ah, mambo vipi?
Poa vipi?
Safi, uko poa kabisa.
Niko poa.
Kwanza kabisa ningependa nitangulize neno samani. Najua nimekusimamisha hapa na kupotezea muda wako. Lakini kama hutojali, tungefahamiana hata kwa majina. Mimi naitwa Kubeja, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Uliza unachotaka kuuliza, na haraka usinipotezee muda.
Sawa. Nina mengi ya kuzungumza na wewe, lakini sio sehemu salama kabisa ya kuzungumzia hayo. Kama hutojali, nisaidie mawasiliano, nitakupigia tuongee.
Hivi unajisikia unachokiongea? Kumbe wewe mjinga eh? Nikajua umeniitia kitu cha maana, kumbe ujinga tu.
Sio hivyo dada yangu, nakuomba unisikilize japo hata kidogo. Nisaidie mawasiliano yako. Hii ni ajali kazini. Sitokata tamaa. Nitahakikisha mpaka nakutia mikononi mwangu.
Ah, kaka mambo vipi?
Shwari tu.
Ah, yani huwezi amini nilikuwa nakusubiri kwa hali na mali kabisa.
Kwa kweli naomba unisamehe kwa kukaliza sana hapa.
Haina shida, haina shida. Mradi umeshakuja tutamaliza tu. Ah, ili kukuzidishia kwamba niko serious na hii issue. Mzigo nimekuja nao kabisa. Yaani nimeuza mpunga kijijini kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo yani hapa mzigo uko kamili gado.
Ah. Naona kweli mzigo umekamilika. Ah.
Yani nimepambana sana, nimepambana sana.
Umekauka nayo kwanza.
Sawa.
Ila hongera.
Asante, asante, asante.
Mimi nadhani tuondoke.
Tuondoke.
Tuelekee moja kwa moja tukachukue mzigo ili kesho asubuhi tuamkie kutembea sasa tufuate wateja.
Kabla hatujaenda. Nilikuwa naomba moja kidogo kama utojali.
Ah, omba tu wewe, Asimu ni kama ndugu yangu, omba tu hata usijali.
Unajua ndugu yangu, yani toka tulivyokutana siku ile kule. Yani ni mtu ambaye umeonyesha ushirikiano mkubwa sana. Yani umeniaminisha sana, umenisaidia vitu vingi, umenielekeza jinsi ya kufanya biashara. Yani nimetokea kukuamini kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naombi moja tu kwako kama utojali. Nilikuwa naomba tuweze kuishi hata pamoja. Yani tukae wote. Yani na hii inaweza ikasave labda kwenye masuala ya kodi tukachangia. Ombi langu ndio hilo.
Ah, wazo lako sio baya. Ila mimi ninachoona kwa sasa hivi tungeenda kufuata kwanza mzigo. Hayo mengine tutazungumza tu kwa sisi.
Basi sawa, haina shida.
Tuondoke.
Odi. Odi. Wenyewe.
Odi. Asante.
Dada, karibu.
Asante, habari za hapa?
Nzuri, shikamoo dada.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Samani, nilikuwa namuulizia dadako, sijui nimemkuta.
Bila samani. Dada hayupo.
Kaenda wapi?
Ametoka kidogo.
Okay, vipi atachelewa kurudi au?
Sijajua.
Okay, basi sawa. Akija utamwambia kwamba nilifika. Nilikuwa na mazungumzo naye ya muhimu sana. Kama hatojali, namuomba afike nyumbani.
Sawa dada, usijali.
Okay, ukajitahidi basi usisahau.
Sawa dada.
Okay, poa, baki salama.
Sawa. Dada yetu. Samahani kidogo.
Bila samani.
Dada, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani?
Dada, Zoba ni mchawi?
Mbona umeniuliza hivyo?
Nimeuliza tu, kuna kitu nataka nijue juu yake.
Au umeanza kumpenda nini?
Hapana dada, sijampenda.
Maana hadi kufikia kuniuliza itakuwa kuna kitu.
Hapana, nilitaka tu nijue.
Okay, basi sawa mdogo wangu. Sasa nisikilize kwa makini. Huyo Zoba unayemzungumzia hapa ni mchawi haswa, na sio mchawi tu, ni mchawi gwiji la wachawi. Na hata kusii mdogo wangu, kaa mbali na yule Zoba. Popote pale, mahali popote pale utakapokutana naye, jaribu kumkimbia, usijaribu kukaa karibu naye. Sijui utakuwa umenielewa.
Ndio, nimekuelewa dada.
Kama umenielewa, ni jambo jema.
Sawa.
Okay, kuna kingine?
Ni hilo tu.
Okay, poa, baki salama.
Sawa dada.
Usisahau kumkumbusha dada.
Sawa, karibu.
Okay, asante.
Mr. Nyika, kamwambie mke wako rudishe mke wangu kuwa hai, la sivyo nitateketeza ukoo wako wote, sitoacha hata mmoja. Nafikiri umenielewa. Yes, anajikuta gwiji, hata tuonyeshane gwiji.
Umesemaje wewe? Umesemaje? Wataka tuoneshane ugwiji? Wataka tuoneshane ugwiji? Eh? Wewe nikiendelea kukutizama tu unavyoongeongea, nikiendelea kuacha na maneno yako unavyozidi kunifuatilia, utanipanda kichwani.
Mke wako ndo akanifuatilia.
Haya, nionyeshe huo ugwiji.
Ah, mke wako wewe ndo akanifuatilia mimi.
Nionyeshe huo ugwiji.
Ngoja Nyika.
Nionyeshe huo ugwiji. Nionyeshe huo ugwiji. Nionyeshe huo ugwiji sasa.
Niue! Niue!
Waendelea kunifuatilia sasa. Unaenda.
Niue! Niue!
Unaenda. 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 Wewe nitakuua. Mimi sio mtu mzuri kama unavyofikiria.
Niue tu. Bora niue. Bora nimfuate mke wangu.
Wasemaje? Wasemaje?
Bora nimfuate mke wangu.
Wasemaje? Wasemaje? Takutoboa macho. Wewe atoka. Toka.
Sawa.
Toka.
Sawa, Nyika, Nyika.
Potea. Potea. Nakwambia potea.
Nyika.
Potea.
Haina shida.
Wanaambia hamna shida.
Kumbuka utalipa.
Wanaambia haina shida.
Utalipa.
Unaniambia haina shida.
Ah, utalipa, utalipa.
Toka.
Sawa, naenda ila utalipa.
Kwenda.
Nakwambia utalipa.
Shenzi wewe.
Sawa. Umeshinda baba. Wewe unajikuta gwiji. Haina noma, acha tuonyeshane gwiji. Wewe familia yako ni sawa bro, umeshinda. Wewe ngoja hii aishi mpaka ishe. Subiri.
Ni uchawi au ni mapenzi yamenipanda kichwani, ni upofu au najikuta nafuata hisia za zamani.
Bravo.
Acha kupiga kelele kilingeni Jomo.
Ongea shida yako.
Bravo. Nimekuja tena kwa mara nyingine. Ninahitaji tushirikiane kumwondoa huyu adui aliyeingia kijijini kwetu. Maana tayari sasa hivi ameshaanza kuua watu wangu.
Jomo, nakumbuka ushawahi kuniambia uganga wangu ni wa kulisi, ukasahau hata uchawi wako ni wa kulisi. Jomo, sasa unaonaje ukimfuata yule mlisi ukamwomba kuongezea nguvu ili upambane na huyo binti?
Kwa hiyo Bravo, umeanza kunitusi. Umeanza kunitusi, si ndio? Sikiliza nikwambie. Siku zote simba hajawahi kuwa mbuzi. Hata kama akizeeka, hatakuwa mbuzi.
Jomo, acha kuleta taarabu Jomo, punguza ngonjera. Na kuna dereva wa gari lilopoteza mwelekeo, unatafuta mtu wa kufa naye. Mimi siwezi kushirikiana na wewe abadan Jomo.
Jiweke akilini hili na usije ukalisahau. Ipo siku utakuja unipigie magoti. Ukihitaji nikusaidie. Ukihitaji msaada wangu, utakuja upige magoti.
Aku shobo zako tu. Mimi nikupigia magoti wewe, labda dunia igeuke juu chini Jomo. Hizo ni ndoto za mchana. Chepo na niuze choka kasa mtela. Mimi nikupigia magoti, labda umelogwa. Uchawi na kuchanganya akili Jomo. Wewe ni mpuzi tu na uniwezi kwa lolote. Nenda msipena chuma, shauri yako.
Wewe vipi, mbona upo kwenye hali hiyo?
Kuna mtu nimepigana naye.
Wewe huyo?
Na sio mwingine ni yule yule Mudi. Unajua Mudi anataka kunizoea sana. Karudia vile vile alivyoongea mwanzoni. Kwa hiyo nikaona bora tumalizane tu ili heshima ije. Maana amezidi kunifuatilia sana.
Sawa, mimi ngoja nije.
Ni uchawi au ni mapenzi yamenipanda kichwani, ni upofu au najikuta nafuata hisia za zamani. Ona ni kama naona giza tu, nikipiga hatua narudi tu. Wanaona haya wanapambana kujitoa, mimi nashindwa, moyo umeziba doa. Power of love, power of love, imenishika roho inavuta damu.